Mkurugenzi wa TARI aweze kueleza yatakayokuwa yanafanyika huko ndani.
Mheshimiwa Rais, tunashukuru. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, maabara hii ni maabara kuu ya taifa. Kwa hiyo hii itakuwa ndio referral lab ambapo katika utafiti na katika tunafanya uchunguzi katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao. Kwa hiyo lengo kuu ni kwamba tuhakikishe tunakuwa na maabara ambayo itatuwezesha kutoa changamoto zote za wakulima. Kwanza tutakuwa na maabara kwa ajili ya mimea, uchunguzi wa mimea, uchunguzi wa magonjwa, uchunguzi wa wadudu, na pia tuna maabara ya uchunguzi wa udongo. Lakini pia utakumbuka tunakuwa na changamoto ya sumukuvu, tutakuwa na maabara kwa ajili ya uchunguzi wa sumukuvu. Tutakuwa na maabara ya tishukacha maalum kwa ajili ya kuzalisha miche ambayo haina magonjwa. Na kimsingi katika maabara tutakapokukaribisha kutembelea, tuna jengo la chini ambalo lenyewe ni maalum kwa ajili ya ubora wa mbegu. Lakini pia tuna jengo ambalo liko maalum kwa ajili ya udongo, kuangalia utafiti, uchunguzi wa udongo. Lakini pia tunaangalia pale kwa ajili ya microbiolojia, maana yake kwa ajili ya kuangalia vimelea. Na pia tuna maabara kwa ajili ya kuangalia kemikali. Tunapotumia madawa katika mashamba tunahitaji tujue, je, ni kiasi gani kinabaki kwenye mimea na ni kiasi gani pia kinabaki kwenye udongo. Lakini tuna maabara nyingine katika ghorofa ya tatu, hatutapata nafasi ya kufika, lakini kule tuna eneo maalum kwa ajili ya kanzidata za nasaba za mimea yetu yote. Tumekuwa tukipeleka kanzidata zetu nchi za nje. Kwa hiyo kuanzia sasa tutakuwa tunazihifadhi hapa hapa. Hapo ndio tutakuwa. Lakini kama nilivyosema, tunaelewa la sumukuvu. Tuna maabara maalum kwa ajili ya hiyo, lakini kwa vile pia tunazalisha mazao ambayo ni chakula, tuna maabara maalum kwa ajili ya chakula, ili kusudi tunapotoa mazao tuweze kujua katika hili zao, hiki chakula kuna nini kule ndani. Kwa hiyo tutakuwa na maabara ambayo itakuwepo pale. Lakini pia tutakuomba tukukaribishe kuona katika mojawapo ya hizi ambayo ni maabara maalum kwa uchunguzi wa vimelea vya magonjwa ya mazao na pia ubora wa mbegu. Kwa kule ndani wataalamu watakupitisha. Lakini tukuahidi tayari tutafanya kazi na wenzetu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, vyuo vyote vikuu vya nchi yetu, lakini taasisi za udhibiti wa ubora, lakini pia ZALIRI Zanzibar tumeshaanza kufanya nao kazi, nao watakuwa wanatumia maabara hii. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante na kushukuru Dr. Bwana. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima tunaomba ukatufungulie maabara kuu ya kilimo eneo hili la Mtumba jijini Dodoma. Taomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa CCM, katibu mkuu, mwenyekiti wa bodi, mkurugenzi mkuu. Naomba Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mkuu wa mkoa upande huu, mwenyekiti wa bodi, naomba twende kwenye mwenyekiti wa CCM wa mkoa, DG, mwakilishi wa AFDB, mwakilishi wa AFDB. Yeah. Mheshimiwa Rais, nitaomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe akuongoze kusogeza kitambaa kulia na kushoto, ikiwa ni tukio la uzinduzi rasmi. Naomba tupige makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Asante. Maabara Kuu ya Kilimo imezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 8 Agosti 2025. Makofi mengi tena. Asante. Mheshimiwa Rais, naomba ubaki na Mheshimiwa Waziri kwa picha nzuri kabisa. Mheshimiwa Waziri, yes. Naomba Yeah.